Kuna watu ambao wameaminishwa kwamba kula chumvi kipindi cha ujauzito ni kitu kizuri. Hii si kweli. Tunakataza matumizi ya chumvi kipindi cha ujauzito kwa lengo la kupandisha pressure, kwa sababu kitu ambacho kinasababisha pressure kipindi cha ujauzito kushuka ni hali ya mabadiliko ya mwili. Inamaanisha kwamba unapokuwa mjamzito, tunatarajia mabadiliko ya mwili yajitokeze ambayo yanasababisha mishipa yako kuwa katika hali ya ulaini na kuweza kutanuka vizuri. Kwa mwisho wa siku, hii hali inapojitokeza, mwili wako unaweza kuwa una uwezo wa kuruhusu kiwango cha maji katika mwili wako kuweza kuzunguka vizuri kwenye mishipa. Nataka nizungumze katika lugha nyepesi sana ili uweze kunielewa. Kipindi cha ujauzito haturuhusu kabisa matumizi ya chumvi, kwa sababu unapotumia chumvi yako haina maana kwamba yale mabadiliko ambayo yamejitokeza utaenda kuyabadilisha kutokana na chumvi. Sasa nikupe siri moja. Presha ya chini sio mbaya kama presha ya juu. Presha ya chini unaweza ukanywa maji ya kutosha, unaweza ukaweka drip la maji, mwisho wa siku presha yako ikawa iko vizuri. Lakini presha ya juu ndio changamoto. Ninashauri usitumie chumvi kwa nia ya kupandisha presha yako kama ni mjamzito, kwani hii ni hali ya kawaida kwa mama mjamzito presha yake kushuka katika kiwango fulani. Nafikiri mmenielewa. Kama kutoka kuna swali, endelea kuuliza. Usikose kuendelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata elimu zaidi. Cheers.